Mtazamaji wa DSS TV, leo studio tumetembelewa na mgeni, lakini lengo kuu ni kuja kuzungumza baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika mitandao ya kijamii. Utakuwa nami Sadik Sanga.
Kwa majina naitwa Ally Mwandoje, mkazi wa Tunduma na ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Jana kuna jambo ambalo limejitokeza kwa maana ya kwenye mitandao ya kijamii, tumeona kitu ambacho ni cha kushtua kweli kweli. Hiki umekichukuliaje? Tumeona kuna picha yako, lakini akaunti yako ni nadhani ni Facebook imeandikwa pale Ally Mwandoje, lakini kuna maneno ambayo yameandikwa pale, maneno ambayo ni mazito kweli kweli. Hili kwako wewe umelichukuliaje? Na kwako yani ulivyolisikia umelichukuliaje, lakini lina ukweli kiasi gani?
Hili swala kifupi lilinishtua kwanza, lakini japokuwa lilinishtua nilikuja kufikiria, nikagundua huu muda umefika, ni muda wa kuchafuka. Ukiwa kama kada wa chama fulani lazima uchafuke, kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi, na hii yote ni kuwakatisha watu tamaa na kufanya watu washindwe kukuamini ili mambo mengine yasiendelee. Ila najua kabisa hili swala, maneno yale yameandikwa ni kweli, na aliyeandika sijajua. Mtu amehaki akaunti yangu pale kwa lengo la kutaka kunichafua. Pamoja na kunichafua, mimi na uhakika na imani na asilimia zote ameferi, kwa sababu mimi kama mimi sijawahi, ukiingia hata kwenye akaunti yangu mimi huji kukuta kitu kama hicho. Hicho kitu sijai posti kitu kama hicho. Na nakumbuka zile picha wamechukua, zile picha nilipiga mwezi wa pili tukiwa kwenye sherehe za kuzaliwa chama Chitete. Nyingine tulipiga pale darajani Msangano. Lakini sasa nashangaa leo hii, jana nakuja naambiwa, mimi nilikuwa sijui, naambiwa kwamba kuna picha zako zinatembea mtandaoni zina maneno makali ya kukashifu viongozi wastaafu. Mimi sijawahi kumkashifu kiongozi yote mstaafu. Na bahati mbaya na nzuri, mimi sikuwahi kufanya kazi na viongozi wastaafu hata siku moja, hadi nianze kuchukua madhaifu yao au magumu yao, mazuri yao, siwezi nikasema kwa sababu sikuweza kufanya nao kazi. Zaidi zaidi mimi ndani ya Chama cha Mapinduzi nimefanya kazi na huyu JPM, hakuna mtu mwingine. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli ndio niliyefanya naye kazi. Hakuna, sijawahi fanya kazi kiongozi na kiongozi mwingine wa kitaifa.
Pengine unavyoona unahisi changamoto imeanzia wapi mpaka mtu anafikia hatua ya hii ya kukuchafua? Unaona kwamba ni kwa sababu kuna watu ambao umewashika penyewe mpaka wanahisi kwamba sasa huyu kwa sababu amefanya hivi basi na sisi tumfanyie hivi.
Ni kweli ndani ya Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kimeniamini kwa asilimia zote toka nimeingia na niko nacho karibu, sina matatizo nacho, na ndicho kinachowapa wasiwasi wenzetu wa upande wa pili kuweza kutengeneza skendo kama hizo hapo. Na hili najua kabisa. Kwanza niweze kukuambia ndugu mtangazaji kwamba kuna kipindi mwaka 2016 nikiwa nimetoka ndani ya chama hicho nilichokuwa mara ya kwanza, nilitaka kutekwa, nilikoswa, nilivamiwa maeneo ya Mpemba Mizani usiku saa 4 kasoro. Bahati mbaya umeme ulikuwa umekatika, nikiwa barabarani akatokeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa ametokea mkoani Vwawa, anarudi Tunduma, amewasha gari yake taa. Katika kupita walikimbia mwanga ule pale, wakati huo niko kupambana nao na nilipambana nao sio kidogo. Na nakumbuka walikuwa wale vijana walikuwa watatu na niliweza kuwashinda. Kwa hiyo nadhani hilo swala limetengenezwa mazingira hayo kutaka kunichafua, kuonekana kwamba mimi ni msaliti ndani ya chama au vile kwamba mimi nimekaa ndani ya chama kama chambo. Mimi sijaja ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maslahi, na ndio maana nilikataa. Napoingia ndani ya Chama cha Mapinduzi nilisema sihitaji uongozi mimi wa aina yoyote. Mimi nitakuwa kada kama kada, nitafanya kazi za chama mtakapo chama kitakaponituma. Lakini nashangaa leo hii nilipo wameona nimewashika, sijawashika kidogo, nimewashika sana na nimewashika kweli kweli. Hata ukiingia kwenye mtandao wa kijamii na walarua sana, na ndio maana hii sababu imetokea kunitengenezea skendo kama hiyo hapo, kunipunguza kasi. Na mimi naahidi hawanipunguzi kasi. Mimi nitakwenda na tena nitaendelea kuwalarua na nitasema ukweli uliopo, na yapo mengi makubwa ambayo tuliyofanya tukiwa kule, nitayasema. Siri nyingi tunazo, tulikaa kimya, tutayazisema kweli kweli.
Okay, nafahamu kabla hujaenda Chama cha Mapinduzi ulikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ambao unayafahamu upande ule. Wengine wanasema Ally ndo anayetuumiza kama chama, wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanalalamika kwamba Ally yeye ndo anasema mambo mengi ya kwetu. Hili kwako wewe likoje? Lina ukweli ndani yake kwamba umeenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya kutoa siri za upande wa Chadema na ndio maana wanafikia labda wengine kusema hivi?
Ndio wanaweza wakasema hivyo kwa fikra, kwa sababu unajua wanakuambia hivi, muovu huwa dakika zote huwa anajishtukia.
Ni sawa na mtu mwenye fedha ukiwa nyuma yake anahisi kuibiwa. Sasa hili swala lazima wafikirie kitu kama hicho. Mimi niko sahihi, niko connect kabisa. Sijatoa siri bado ndani ya Chama cha Mapinduzi kuwapa siri ya wale jamaa wanafanya nini, tabia iliyokuwepo ni ipi na kipi kinachoendelea. Lakini sasa leo hii wanajistukia kama mimi vile naweza kama nimesema au nasema. Bado muda hujafika. Muda ukifika tutasema yote hayo. Na nadhani ni kupe taarifa tu kwamba nasubiria. Sikupenda sana kukaa kwenye majukwaa mimi. Katika siasa yangu mimi yote sikutaka kabisa kukaa majukwani. Sasa wamenibadilisha kufikia kutoka jana wamenipa fikra ya kurudi majukwani, ndaenda kukaa jukwani. Sikutaka kukaa majukwani kabisa. Nitakaa jukwani, nitasema ukweli na nitaongea ukweli, na yote matukio yaliyotokea Tunduma hapa tunayafahamu walioyafanya na tunayafahamu vizuri kabisa A to Z. Kuna mambo mengine tunakaa kimya kuwatunzia siri, lakini leo hii wanafika hatua fulani wanatutibua kwa kutengenezea skendo ambazo hazipo. Wana haki akaunti za watu. Na mbaya zaidi walitaka kunikosanisha mimi na kiongozi mmoja wa gazeti moja la wa chombo kimoja cha habari tunamuita Mziba. Mziba, Crispin Mziba, mimi sina ugomvi naye. Na kwanza sidhani kama alikuwa ananifahamu mimi, labda kama alikuwa ananiona kwenye mitandao huko, lakini mimi sidhani kama tutafahamiana. Ila cha ajabu na shangaa nikakuta wanatumia profile picha wanatumia kwake yeye Mziba kunikosanisha mimi na yeye. Ila katika kuchunguza, nimechunguza na vyombo vimeona na vimegundua kabisa kwamba huu ni uongo na wanataka kutukosanisha tu kwamba nani wanatumia ile akaunti ya Mziba, na Mziba nakumbuka Mike hata ile akaunti sio ya kwake. Kwa hiyo mimi nadhani hili swala lisiwape tabu sana. Mimi nadhani hawa watu tutafika, mwafaka ni mdogo sana. Mwafaka kwangu mimi na wao ni mdogo sana, kwa sababu najua kabisa najitosheleza na wanawatosha.
Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa sana Tanzania. Ni chama ambacho tunasema ndo kinachounda serikali. Kwa maana hiyo kwamba chochote kinachoweza kutokea kama hiki ambacho kimetokea kwako, umezungumza kwa maana ya chama na chama wao wanasemaje, lakini kama si chama tu, lakini vyombo vya ulinzi na usalama wanasemaje kwa upande wako kwa hiki ambacho kimetokea?
Nadhani kama Chama cha Mapinduzi kinajitambua. Chama cha Mapinduzi kina jicho kubwa sana na kina uwezo wa kuona tofauti na vyama vya wenzetu hivi vingine vinavyokuja kama uyoga hivi. Mimi nadhani Chama cha Mapinduzi kimechunguza, kimeniangalia na kishanitathmini na kiliniona nafaa, na ndio maana ningekuwa kama nakosea mambo ninayofanya mimi, kama ningekuwa nayakosea Chama cha Mapinduzi kingenikosoa. Lakini kwa hili hapa Chama cha Mapinduzi chenyewe kimeshtuka na kimekuja kuchunguza, kimetumia vyombo vyake, wameangalia, wamekuta hili swala halipo. Na bahati mbaya na nzuri, hawa watu wao walijua kama wananichafua mimi kwa kutumia kitu kama hiki. Walivyofanya mchezo kama huu walijua wananichafua. Mimi hawajanichafua. Bahati nzuri wamenitambulisha na watu ambao nilikuwa sitarajii kufahamiana nao, na nilikuwa sijui kama kuna watu wako aina fulani watakuja kufanya mawasiliano na mimi kwa ajili ya kunitafuta kuweza kukaa kuongea lolote. Mimi nadhani hili swala lisiwape shida sana. Chama cha Mapinduzi kiko vizuri na nakiamini na na imani nacho sana, na nashukuru mwandishi kwa kuja kuweza kufika na kupokea na kunipokea katika studio zako. Hili swala nalivyolijibu hivi, vyombo vya dola vimeshachunguza na vinaendelea kuchunguza na vimegundua hili swala halina ukweli wa aina yoyote. Na nadhani sioni shida sana kwa kuendelea kubishana na mtu ambaye hawezi. Wale watu hawawezi. Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Chama cha Mapinduzi kinajitambua. Chama cha Mapinduzi kina miradi yake ambayo kwanza chenyewe kinaweza kujiendesha chenyewe kama chenyewe, tofauti na vyama vya wenzetu. Hao wenzetu vyama vyao sijui kuviendesha, wanatuelewa wanaendesha wapi. Na ndio maana hata nikiingia kwenye mitandao ya kijamii huwa mara nyingi ndio tunajaribu kuwauliza kwanza, ofisi iko wapi? Kama mnataka kubishana na mtu, bishana kwanza, jaribu bishana kwa hoja. Chama cha Mapinduzi kila kata kina ofisi, kila wilaya kina ofisi, kila mkoa kina ofisi, taifa kina ofisi yake. Sasa wenzetu hawa, kwa sababu tunawasema nani penye ukweli, unajua ukweli umweka mtu huru. Sasa wao hawataki kutumia ule ukweli tunaowaambia. Pengine walikuwa hawajui, sisi tulikuwa tunawaamsha akili kujua kwamba bwana, hili mnalolisema na hili mnalolifanya mnashabikia kitu ambacho hakipo. Chama kinapokea ruzuku kila mwaka, lakini hatuoni kikitengeneza miundombinu aina yoyote. Hata uwanja tuoni sehemu yoyote ambapo wanamiliki uwanja. Sasa wenzetu hilo huwa linawapa shida sana. Ila nadhani Chama cha Mapinduzi sisi tuko vizuri sana.
Wito wako ni nini kwa siasa hizi ambazo sasa naona tumeanza sasa, maana ndo muda tunaukaribia. Wito wako ni nini kwa wanasiasa wengine, lakini pia kwa siasa ambazo si nzuri tunaingia kwenye kuchafuana? Wewe wito wako ni nini kwa wanasiasa kwa ujumla?
Asante sana. Wito wangu mimi kwa wanasiasa wengine, hasa wanasiasa wachanga ambao siasa hawaifahamu vizuri, Naweza kuwaambia huu ni muda wa kuchafuka. Kiongozi yoyote kama wakati kama huu ni muda wa kuchafuka kwake. Kwa sababu nasema hilo kwa sababu ni muda huu saizi ndio propaganda zitakuwa nyingi, matatizo yatakuwa mengi na vitu vingine vingi, hasa kwenye kuzurika watu. Hili liko karibu, kwa sababu tunalifahamu hili swala. Nakumbuka sio mimi peke yangu ambaye nitaka kutekwa baada ya kuondoka. Tuna diwani wetu mmoja anaitwa Ayubu Mlimba, aliweza kufyekewa mahindi shambani kwake, alichomewa nyumba moto, vyote ni visa hivyo. Alipelekewa maiti mpaka nyumbani kwake kana kwamba yeye ameua. Lakini huu mchakato tukikaa tukienda na mbele na kurudi nyuma, tunafahamu A to Z na siri hawana. Bahati mbaya wale watu siri hawana. Huwa yanavuja mambo wanayofanya wenyewe, yanavuja pale pale kwamba aliyeenda kufanya ile tukio ni nani na nani. Na bahati nzuri kila kitu tunakijua ni nani waliofanya tukio lile, tunayafahamu. Ile tunasubiria tu vyombo vya sheria, vyombo vya dola vifanye kazi yake kama vilivyotarajiwa na vilivyofanya kazi zingine. Tunasubiria majibu yatatoka muda si mrefu. Jeshi la polisi tunaliamini na vyombo vingine tunaviamini.
Basi nikutakie kazi njema na nashukuru sana kwa ushirikiano wako kiongozi.
Asante sana, nashukuru sana. Nikutakia kazi njema na wewe na uendelee na majukumu yako kama ilivyopangwa. Nadhani Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Asante sana.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa DSS TV, tulikuwa na kiongozi ambaye ni mwanasiasa, lakini changamoto ambazo zimetokea kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa tumeona ni vizuri sana tukazungumza naye mawili matatu. Ulikuwa nami Sadik Sanga, nyuma ya kamera ulikuwa na Tito Barama. Asante, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine. Asante.